Kwa ulivyo dadangu.
Umeona nao mgongo nini?
Na nani hivi Mchina?
Ayo jisoma tembele.
OG hiyo.
OG hiyo.
Mimi kuna hangaika mimi na shape yangu ya mnazi. Na hii
Hebu
Eti dada.
yenyewe.
Hii fashion kwani kuya kunayo peke yake?
Okay.
Alafu mzigo huu niliuacha China juzi. Which color?
Napenda rangi nyeupe, umeona eh?
Nyeupe.
Design kama hii.
Chini baada ya wiki moja mzigo utakuwa umefika.
Umeziona?
Sawa.
Hapo hapo vitu nakwambia latest.
Yaani hapa unajua, yani ndio anapendaga kuja hapa kwa sababu unajua? Yaani kila nalishika lenyewe.
Lenyewe. Chagua tu dadangu, chagua.
Hey.
Chagua.
Do. Ah.
Na hii cha night.
Tonight.
Yaani kikifanya hivi. Yaani mzee lazima adondoshe hela.
Nice dress.
Ah, sana.
Wow, umejua kuchagua.
Umeona eh?
Kabisa.
Hatari sana.
Vizuri. So, namba bei basi.
Ah, okay. Ni basi eh?
Zipo
2
5.
150,000.
Jamani dadangu.
Unafikiri nguo zenyewe tunapata hela basi hizi? Faida hata sio kubwa sana. Tunazitoa mbali.
Basi sawa. Sio shida sana.
Kiboga. Nguo hizi.
Nani OG?
Shogangu. Hela hazionekani. Kweli, yani kuna shilingi 10,000 tu, yani kama mboni.
Jamani, lakini si uliweka humu wewe.
Ndiyo nashangaa hazionekani.
Ah, jamani.
Anti, umepoteza hela?
Dada, yani mimi ngoja nikwambie, tumetoka tunakotoka. Ile pesa tumeziweka huko kwenye pochi. Hazionekani. 10,000 kama 10,000 ndio imebaki.
Maskini. Au utakuwa umedondosha wapi?
Dada, nina uhakika kabisa pesa tumekuja nayo mpaka hapa.
Jamani dada.
Hapa dukani kwangu? Sasa zimeenda wapi?
Yaani kama kupotea basi umepotelea humu ndani.
Mbona hela tumetoka nazo kabisa nyumbani, tumeweka kabisa wenyewe kwenye pochi humu, inawezekanaje sasa hivi hela zikawa hazipo?
Yaani mimi sijaelewa. Hela zenu zipotelea humu?
Dada, ninapokuambia hivi, kwanza cha ajabu unakuta pochi yenyewe imefunguliwa.
Mbona unanichanganya?
Wakati pochi nimefunga na nimetoka huko pochi nimeweka hapo.
Na ilikuwa na hela hiyo. Sisi wenyewe tumetoka tuna uhakika kwamba kabisa kwamba hela sisi tuliweka humu.
Kiboga, hii umeisikia hii kesi?
Jamani sijaelewa maana kama vile nimeingia kwenye nani mtumbwi wa vibwengo.
Unaona?
Lugha nazungumza sielewi. Kuna nini kwani jamani?
Sisi wenyewe tuna uhakika kabisa kwamba sisi tumetoka hela tumeweka humu kwenye pochi humu ndani.
Sasa ziko wapi?
Pia unanichanganya sasa.
Sasa ziko wapi?
Ndio hatujui ziko wapi, maana pochi yenyewe nimekuta imefunguliwa dada yangu, unajua eh? 10,000 kama mboni.
Ah, basi sawa nunueni bwana, mimi namna hiyo.
Sikiliza anti, mimi naomba msiniletee matatizo dukani kwangu. Sawa eh?
Tunavyotuona hapa tumetoka kanisani. Umesawa?
Sikiliza.
Tumepita hapo nje, tumenunua kitu, sawa? Tumeingia humu ndani, ni yetu tu kununua nguo. Pesa hazionekani dada yangu, tuelewe.
Sasa naomba nielewe kitu kimoja. Wewe unavyohisi mimi naweza nikafungua hii pochi nikachukua hela?
Sijasema umechukua, ila pesa zimepotelea humu ndani. Sijui nani aliyechukua.
Sikiliza nikwambie kitu dadangu.
Naomba hela.
Mimi kupotelea ndani hata mimi siamini.
Unajua sisi
Mwenyewe iniingia akilini
dada, sisi
Siamini kabisa.
majaribu haya.
hatutaki kuonekana sisi wenyewe tunawasingizia. Ndio maana sasa mimi kama mimi sisi ni wanadini kwa kweli. Umeona hii Biblia? Hii Bible hii. Sisi tumetoka kanisani moja kwa moja tumekuja hapa. Sisi kama tunawaongopea nyie, mimi kama mimi na hapa. Nikitoka hapo nje nigongwe na gari. Mimi na hapa, yani kila mmoja ashike hii Biblia hii, aishike.
Mbona mauzauza?
Hata sielewi jamani.
Kwa sababu unajua Mungu aongopewi nyie, mnajua eh?
Mungu aongope hata siku moja.
Na mimi yaani hata sielewi.
Mbona mnaniletea majaribu jamani dukani kwangu?
Jamani, mimi na hapa. Mimi Agata Filipo Komba. Mtoto wa mama Anita kutoka Songea. Mama azaliwa wapi? Liula Songea. Kama kweli hii pesa mimi sikuweka kwenye hii pochi, nikaja nayo hapa kwenu. Nikitoka nje, yani radi kutoka huko Mbinga ije kunichapa hapa pa nifie hapo mlangoni.
Ila kwa sababu mnakataa kuniamini, mimi naapa.
Sawa.
Mimi Sinyo, mtoto wa Mkulu. Kama nimeiba hela hii, duka langu lifilisike. Kiboga shika.
Unajua boss, mimi katika maisha yangu, mimi mtu kunigombanisha na Mungu mimi wasipendi kwanza.
Usiti.
Yaani ugombanishe na Mungu mimi, maana yake mziki wake unakuwa sio mdogo. Ni bora ugomvi huo binadamu kwa binadamu. Nyinyi hela mmepotezea wapi kwanza?
Ni kweli. Jamani, unajua dadangu, hii pesa tuna uhakika sasa tumetoka nayo huko.
Tumeiweka
Tumekuja hapo.
Iko wapi? Iko wapi?
humu.
Hiyo hela iko wapi?
Ndio imebaki 10,000 tu, kama 10,000.
Hiyo nyingine mazungumzo iko wapi mpaka baki 10,000?
Ndo hatujui sasa.
Au labda nyinyi mmepewa hela chuma ulete.
Ah, bosi, mimi ninavyojua mimi.
Dada.
Hizi hela na tabia mtu wanapoteza kijinga jinga tu kama upumbavu. Mtu hela ikapotea na mtu mwingine ukaiona. Na kuna wewe unaipoteza pia usiione.
Lakini kama kuiona dada yangu tungeshaiona.
Ah, mpaka kata
Kuchanganyana huku. Yaani huku kuchanganyana.
Sasa dada, sisi hatujakataa, tunaomba na yeye aape.
ukakaa kaa waumbwa.
Kiboga, hemu hapa ili waamini.
Mimi bosi wangu niseme ule ukweli. Mimi mtu kunigombanisha na Mungu mimi sitaki. Vita ya Mungu na binadamu, unajua binadamu lazima acheue.
Sasa utafanyaje?
Umeelewa?
Tuwape ili nini? Waamini.
Ni uzembe wao. Muda mwingine mtu unakuta mtu hela unaiweka wazi wazi. Unaiweka mtu anaiona.
Yaani wewe dada unaongea kwa sababu hajakukuta.
Unaona?
Sisi hatuna shida na wewe.
Kiboga, Kiboga.
Tunaomba tu ushike hiyo iwape na sisi tujue
Kiboga.
Mimi ndio maana nasemaje bosi, ugomvi kunigombanisha mimi na Mungu ndio siwe mimi sipendi tu.
kama kabisa kweli huna hatia.
Kwa sababu najua Mungu ataniwi.
Basi nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Mimi naomba uwape.
Mtu unaweka hela, mtu kijinga jinga tu unaweka kizembezembe, mtu kama hivi unaweka.
Huwa na watu wakaingia na kielewa kweli.
Kiboga.
Hebu nani angalieni hela zenu, sijui hizi zinasia hizo.
Jamani.
Zina nasia hela zingine zina nasia zenyewe.
We nani Kiboga?
Tena nilikunja hivi hivi jamani.
Hela ina nasia.
Ewe dada.
Ngoja ni hesabu kama kweli zitapasa.
Kiboga, ina maana wewe ndio umechukua hela za watu?
Na ni bosi mimi hizi hela wameziwe si yani zimekuja kujaje?
Ndizo hizo. 200,000 hizi jamani.
Mungu wangu
Hela
Kiboga, kwa nini
jamani.
zina maaba na mimi kweli jamaa.
unanifanyia hivi? Anti, naomba mnisamee. Kiboga.
Haya dadangu.
Yaani jamani mimi siamini hili duka, yani sio la nguo, hili duka ni la wezi.
Lete mama.
Amna dadangu, naomba unisamee.
Ah, kama mwenzangu.
Lete mfuko basi tunani
Nunueni basi.
Hizo nguo hatuzitaki tena.
tufunge nguo. Anti.
Hizo nguo kaeni nazo.
Dada tunashukuru eh.
Anti, basi naombeni mnisamee, nisameheni mimi.
Awanunue si ameshaisha. Ila kumgomesha mtu na Mungu mimi sipendagi.
Anti, lazima mwizi.
Nimeshanichanganya. Yaani wenyewe mnivuruga mpaka wamenivuruga kabisa. Yaani nguo hajanunua. Alafu na Bible lao umeliachapa hapa. Kweli kuna Bible jamani kweli. Kuna maandiko humu. Kuna Luka humu jamani. Kuna Yohana humu. Na mimi nataka niape. Na mimi naapa. Tuone kama kweli kitabu kinafanya kazi au la. Ngoja nijitaje jina kwanza. Mimi Kiboga Mtombangile Kitwango Zimbwe naapa. Kama zile hela mimi nilizoapa mimi zile nimewasingizia na nimewapa kwa shida zao tu binafsi. Kweli kabisa, narudia mara ya pili. Mimi Kiboga Mtombangile Kitwango Zimbwe, kama nimewasingizia nigeuke andazi nitafunwe kabisa.